Kama walivyosema waliotangulia kwamba tumefika hapa Kitale kwa kazi kubwa moja, kwanza kuona mnaendeleaje watoto wetu, watoto wazuri kabisa, na tunafurahi kwamba tunaona mnaendelea vizuri, mnaendelea na masomo vizuri, Mungu anaendelea kuwabariki na naona mnapendeza kweli kweli, jipigieni makofi. Lakini jambo la pili lililotuleta hapa Kitale ni kuhamasisha. Sasa leo ni siku muhimu sana ambayo tumekuja hapa kukumbushana kama jamii za Kitanzania kwamba tunao wajibu sisi kama wazazi kuhakikisha kwamba watoto wetu ili wawe na akili lazima wapate protini hasa kwenye makuzi yao ya umri mdogo. Kwa hiyo leo hapa Kitale tumekuja kama kufanya sample ya kile ambacho tunakihamasisha katika maeneo mbalimbali, ambapo Mheshimiwa Rais amekuwa ni kinara kwenye hili na tayari alishaingia mkataba na wakuu wa mikoa zaidi ya mara mbili kuhamasisha, kuwaelekeza wakuu wa mikoa juu ya kwenda kusimamia swala zima la lishe hasa kwa watoto wadogo katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo naamini kwamba mkoa wenu wa Kigoma na jambo hili limeshalifanya vizuri, lakini naambiwa katika mkoa wetu wa Kigoma swala la udumavu ni asilimia 21. Bado mna kazi kubwa ya kufanya, katibu tawala, endeleeni kuhamasisha. Naambiwa chakula kikuu hapa ni mihogo na magimbi, zote hizo ni starch. Ni starch kwa maana ya ni kujaza matumbo watoto. Watoto wadogo kama hawa wanatakiwa wale mihogo kidogo sana na magimbi kidogo sana, lakini kwa wingi wanatakiwa kula vitu kama hivi, vitu kama mayai, vitu kama dagaa, vitu kama samaki, vitu kama maziwa. Tunajua upatikanaji wake muda mwingine ni mgumu, lakini hata ukitenga walau mara mbili kwa wiki sio mbaya. Na nitoe wito kwa wakuu wa mikoa wote nchini kwamba tuzingatie maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa wakati anaingia mikataba na wakuu wa mikoa wote nchini. Na kwa kuzingatia hayo, na hakika tunaweza tukatengeneza taifa ambalo lina watoto wenye akili kichwani ambao watakuja kusaidia nchi yao hapo baadaye. Kwa hiyo ndugu Lasi na watendaji wengine wote tunaohusika katika jambo hili, sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tuko tayari kuendelea kushirikiana na mamlaka za serikali zote kwa ngazi mbalimbali mlioko huku mkoani. Mkitaka wataalamu tunao wa kutosha wa kuja kuelezea faida ya mifugo, faida ya uvuvi, faida ya mazao yanayotokana na mifugo, faida ya mazao yanayotokana na uvuvi. Tuko tayari kuleta wataalamu ambao wanaweza kusaidia kuja kuchanganua mambo haya, na kwa kweli wizara ina wataalamu wengi wa kutosha ambao wanaweza kusaidia kutoa elimu mbalimbali na faida zake katika jamii yetu.
Naitwa Asha Mtauni, natokea katika shule ya msingi Kitale Maalum. Za lugha ya alama kwa sababu ya kuwasaidia viziwi wengine wasiosikia na wasioongea. Ninafurahi sana kutuletea mayai kwa sababu ya kupata vitamini na tunashukuru sana, na muendelee kutuletea mayai haya, na Mungu awabariki hata huko mwendapo.